The Lord has done it. Finally, finally, finally. The Lord has done it all. Finally, finally. I said the Lord has done it all. Finally, finally. The Lord has done it all. Finally, finally. I said the Lord has done it all. Finally, finally. Chineke mela ya.
Hey, wanaume ni wabaya bwana. Hivyo ndio umefanya binti ya wenyewe hivyo. Wanaume nyinyi ni wabaya. Hivyo ndio umefanya msichana wenyewe. Msichana analia hivyo vile mimba inamsumbua mpaka hajielewi, mpaka anataka kutoa nguo mbele ya watu, lakini binadamu. Alafu unapata mwanamke mwingine anamchukua video, alafu anapost kitu kama hiyo. Hii dunia watu siku hizi wamepoteza utu kabisa. Hakuna utu, hakuna heshima. Mtu anaweza toa matusi kubwa kwa mdomo yake, matusi hata shetani mwenyewe hawezi tukana na mtu. Unapata binadamu anatoka ametoa matusi kama hiyo. Unapata mwanamke ambao bado anazaa, ako na watoto, anatukana mtoto mwingine, anatukana sister mwingine, anatukana mtu mwingine. Kama unashindwa yeye anakaje? So mtu unapata anapigwa, unapata mtu anauliwa, unapata mtu kitu nachomeka nini nini. Yeye baada ya kusaidia anachukua simu, anachukua video ili akuja apate no contest, ili apostie watu asikie vile watu nasema. So huyu mama unamsikia vile mimba inamsumbua, analia, tumbo imefura, anasikia uchungu. Mtu amechukua video, mama mwanamke kama yeye amerecord, ametumia watu. Kama sisi sasa tunaongea juu ya hiyo video kwa sababu nimetumiwa. Kama tungetumiwa tungeona. Lakini wanaume ni wabaya, wacheni kufanya hivyo bana. Unaona vile unatia bibi wenyewe mimba, watoto wenyewe mimba, wanalia hivyo, unawasumbua sana. Usifanye hivyo sana. Angalia vile anateseka huyo mama. Anaumia sana, analia sana. Si vizuri kufanya hivyo. Unaona vile mama analia, mama anazunguka kama mwendawazimu. Ameshindwa afanye nini? Wanaume, punguzeni bana, tafadhali. Huyo mama anaumia sana. Muone mama huruma. So like the video, share the video, subscribe the channel. Tujue wale watu nasema ukweli wanakuanga na sura mbaya. Wale watu nasemanga uongo wako na sura mzuri. Ujue hiyo.